Ladies and gentlemen, welcome back kwenye listi ya watoto wa mastaa hapo Bongo, na leo nakuletea listi ya watoto wa mastaa ambao wao wanaishi kwa mama zao, yani mama zao ndio ambao wanawaangalia kwa asilimia kubwa sana, na ni watoto wa mastaa wakubwa sana hapa Bongo. Wengine ni watoto wa wasanii na wengine ni watoto wa waigizaji. So tunaanza na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Baby Fans. Huyu mtoto anaishi na mama yake, na mama yake ni Hamisa Mobetto, na mzazi mwenzie Hamisa Mobetto ni Majizo. Tunamfahamu ni mmiliki wa redio, nazungumzia EFM. Sasa huyu mtoto bwana anaishi na mama yake Hamisa Mobetto since yupo mdogo, yani yupo mtoto ameanza kuishi na mama yake mpaka sasa hivi. Unaweza kuona mama yake ndo ambaye anamzingatia kwenye vitu vingi. Tumeona miezi michache iliyopita alimpeleka mpaka Dubai, yani Hamisa Mobetto ndio anahakikisha huyu mtoto anakuwa na furaha muda wote, anahakikisha kwamba huyu mtoto anaenjoy muda wote, na unaweza kuona mtoto amemzoea sana mama yake kuliko babake Majizo. Lakini ukiangalia upande wa sura unaiona kabisa sura ya babake Majizo, yani kwa ukubwa sana. Hamisa kafanana naye vitu vichache sana, lakini huyu mtoto Baby Fans japokuwa ni mtoto wa kike, lakini vitu vingi kafanana na babake Majizo. Vitu vichache sana kachukua kutoka kwa mama yake, labda midomo kachukua kutoka kwa mama yake Hamisa Mobetto, na macho pia kachukua kutoka kwa mama yake, lakini vitu vingi ambavyo vimebakia hapo kwenye mwili wake kachukua kutoka kwa baba yake Majizo. So Baby Fans ndo ambaye tumeanza kumwangalia hapo, ameingia kwenye list yetu. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Krish Ndiku. Pia ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao anaishi na mamake, na mamake ni Irene Uwoya. Tunafahamu ni namna gani Irene ana upendo mkubwa sana kwa huyu mtoto. Ukipita hata kwenye peji yake utaona picha na video ambazo amemposti mtoto wake ni nyingi sana, na maneno ambayo anaandika siku zote ni upendo kwa mtoto wake Krish Ndiku. Na tunafahamu kuhusiana na babake pia vitu ambavyo vilitokea, na sasa hivi anaishi na mama yake, na mama yake ndio ambaye anazingatia kila kitu kutoka kwa huyu mtoto, na mtoto anaenjoy, na ni miongoni mwa watoto ambao yeye mwenyewe mama yake anasema anakulia kwenye malezi ya dini. Yani huyu mtoto Krish Ndiku unaweza kuona hata mwenyewe ni mtoto ambaye anapenda sana kwenda kanisani, ni mtoto ambaye anapenda sana kusali, na ni mtoto ambaye anapenda sana kumtumikia Mungu kwenye vitu vyake vingi sana sana sana. Unaweza kuona akiwa kanisani, yani kuna namna fulani hivi huyu mtoto anaelewa kwenye misingi ya dini sana. So kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanaishi kwa mama yake, na mama yake ni Irene Uwoya ambaye ana love kubwa sana kwa huyu mtoto. So baada ya kumtazama Krish Ndiku, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Princess Tiffah. Ni mtoto ambaye anaishi na mama yake pia, na mama yake ni Zari the Boss Lady, wengi wanalifahamu hilo, na baba yake ni Diamond Platnumz. Japokuwa kuna time ambayo waga na kujaga Bongo, anakaa miezi kadhaa na anarudi tena South Africa, kwa sababu mama yake ndio anaishi kule, na Princess Tiffah ameanza kuishi na mama yake kwa muda mrefu sana, yani tokea yupo mtoto nini na mpaka leo hii anaishi na mama yake, na mama yake ni mtu ambaye anapenda sana kukaa na mtoto wake. Hata ukiona akija Bongo hakai muda mrefu sana, anarudi tena South Africa. And of course, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakienjoy ni kuona Zari the Boss Lady anamlea mtoto wake kwenye misingi fulani hivi ya kiujanja ujanja, na ndio maana Tiffah mpaka sasa hivi ana ujanja fulani hivi tofauti na watoto wengi sana wa hapa Bongo. So ni mtoto wa mastaa wawili, namzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini kwa asilimia kubwa sana mtoto anaishi kwa mama yake, lakini vitu vingi hopefully Diamond anavizingatia kutoka kwa huyu mtoto kama masuala ya shule na vitu vingine vingi sana, si ndio? So tu baada ya kumtazama Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady, na yeye anaishi kule South Africa na anaishi kwa mama yake, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Dylan pia akaingia kwenye listi yetu. Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto pia, na Hamisa Mobetto leo tunawatazama watoto wake wawili leo. So huyu mtoto ni miongoni mwa watoto ambao ameanza kuishi nao kwa muda mrefu sana. Kuna story ambazo zilikuwa inasemekana pia kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi haieleweki iko vipi kama ni mtoto wa Diamond Platnumz au ni mtoto wa nani, si ndio? So Hamisa, huyu mtoto ana upendo naye mkubwa sana. Unaweza ukaona kwenye birthday yake zawadi ambazo anampelekea, kama birthday ya mwaka jana alimnunulia PS5, na huyu mtoto ni miongoni mwa watoto ambao wanapenda sana kucheza game, lakini pia ni mtoto ambaye anapenda sana masuala ya fashion, na ukiangalia sura yake, rangi yake, unaweza kaona amechukua midomo kutoka kwa mama yake na amefanana na mama yake kwa asilimia fulani hivi, si ndio? So Dylan pia ni miongoni mwa watoto ambao wanaishi kwa wazazi na ni mzazi wa kike namaanisha. So tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapo tunaenda kumtazama Lola pia mtoto wa Whozu na Tunda. Tunafahamu anaishi kwa mama yake Tunda na amemchukua siku za hivi karibuni tu na ameishi naye pia kuanzia utoto mpaka leo hii. Tunafahamu pia ni mtoto ambaye alikuwa anakaa kwa Wema Sepetu kwa siku kadhaa na ni miongoni mwa watoto ambao anampenda sana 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 Wema Sepetu kuliko mama yake Cappuccino Tunda, si ndio? So Tunda sasa hivi yupo na mtoto wake baada ya kuachana na mzazi mwenzie, namzungumzia Whozu. Sasa hivi Lola kwa asilimia kubwa sana anakaa kwa mama yake, na huko ndiko ambako anapata malezi bora kabisa kutoka kwa mama yake Tunda, na hilo tunalifahamu kwamba Lola anakaa kwa mama yake Tunda, lakini vitu vingi sana Whozu anavizingatia kwa mtoto, si ndio? Tuangalie nafasi inayofuata baada ya kumtazama Lola mtoto wa Tunda na Whozu ambaye yeye anaishi kwa Tunda. Hapa tunaenda kumtazama Prince Nillan ameingia kwenye list yetu. Prince Nillan pia ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanaishi na mama yake, na mama yake ni Zari the Boss Lady, lakini mtoto wa Diamond Platnumz, yani mtoto wa Zari na ni mtoto wa Diamond Platnumz, ni mdogo wake Tiffah Dangote, si ndio? So huyu mtoto pia ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanaishi kwa mama zao, na mama anampenda sana huyu mtoto, na watu wengi wanasema huyu mtoto ilibidi aishi na Diamond Platnumz kwa sababu ni mtoto ambaye anapenda sana ubisho, mtoto ambaye anaiga zile nyayo za babake Diamond Platnumz. Masuala ya ubisho nini na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo anavipenda sana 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 Prince Nillan kuvipractice, si ndio? So Prince Nillan pia akaingia kwenye list yetu, ni miongoni mwa hao watoto ambao wanalelewa na mama zao. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa ndio kumtazama Maira Mane pia ameingia kwenye list yetu. Maira yeye ni mtoto wa Mojay na Gigy Money, lakini ni mtoto ambaye anaishi na mama yake, na mama yake ni Gigy Money. And of course, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanampongeza Gigy Money ni kuhakikisha Maira anapata malezi bora, Maira anaenda shule, Maira anaenjoy maisha yake, na ndiyo kitu ambacho Gigy Money anakifanya. Na kama ufahamu, Gigy Money anampenda sana mtoto wake kuliko kitu kingine chochote kile, na anamlea vizuri sana, na hilo Gigy Money tumpe nyota zake, si ndio? So Maira Mane ambaye atufungia list yetu leo kati ya hao watoto wa mastaa ambao wanalelewa na mama zao. Pia unaweza ukaniandikia kwenye simu ya comment mtoto wa star unamfahamu na analelewa na mama yake. Mpaka wakati mwingine tena, make sure subscribe and turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.